Kosa lako unaliona ni jepesi sana la kusameheka kirahisi rahisi.
Hapana mume wangu, binadamu wote tunakosea, lakini tunajifunza kupitia makosa. Naomba unisamehe.
Hivi makosa kama haya au kwenu hakukufunda?
Hapana mume wangu.
Yule mchepuko ambaye nilikuwa nimempigia simu wakati mke wangu ametoka, sasa anapiga simu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Nahisi ndo atakuwa ndo anayegonga mlango. Yaani leo namhukumu mke wangu kosa hili hili.
Haya, nimekusamehe, toka.
Mume wangu, wasiwasi lakini.
Ah, wow, bro. Shikamoo bro.
Ah, vipi dogo?
Safi tu za siku nyingi.
Ah, salama. Hawajambo nyumbani?
Ah, wazima kabisa blaza wangu.
Ah, naona ndo umetimba.
Acha tu, yani tangu tulipoongea juzi ile kwenye simu, nikaona acha tu nikamsurprise blaza wangu.
Karibu.
Asante, vipi?
Shemeji yako yuko ndani, salimiana.
Ah, shemeji.
Sasa mi kuna mtu anapiga simu hapa. Kwa nikaongea naye mara moja.
Ah, basi hamna shida kaka.
Haya poa.
Kwani msalimie shemeji huko hapo, tutaongea baadaye.
Karibu, hapa ni nyumbani.
Ah, asante.
Hey, baby. Leo nataka ni enjoy na wewe.
Naomba uondoke.
Bebe. Niondoke? Vipi tena mbona sikuelewi? Au unanitania? Kwa hivyo leo nilimiss kuenjoy na wewe.
Kwa maana hiyo sihitaji tena kuwa na wewe. Kuanzia leo hii usije ukanitafuta wala kunipigia simu.
Unachoongea unamaanisha lakini?
Nampenda sana mke wangu.
Unachoongea unamaanisha?
Go.
Haina shida. Utanitafuta. Na utakaponitafuta wewe, mimi sina mpango na wewe. Mpuzi mkubwa wewe, na utanitafuta. Na utakaponitafuta wewe, mimi sina shida na wewe.
Nenda.
Muangalie kule. Una lolote?
Uende unapopapenda, nilihofia kukuambia isiri ya moyo wangu, maana nampenda mwenzangu, rafiki kipenzi changu.
Kwa ndo hivyo shemeji yangu. Vipi lakini naona saizi mna damshi. Kinoma noma.
Kawaida shemu.
Au sio? Ah, lakini ndo hivyo yani, blaza wangu wewe mvumilie tu manake yule. Yuko poa tangu nyumbani alikuwa mkorofi yule.
Kweli?
Ah, acha tu.
Yaani shemu, yani hata nilipokuona wewe kiukweli yani nimefurahi kwa kweli.
Ah, lakini saizi itakuwa ni mwendo wa burudani kabisa. Ni uzuri nimekuja mimi? Hata usihofu.
Yaani shemu kwa kweli.
Vipi lakini?
Mimi la kusema sina shemeji yangu zaidi ya furaha tu.
Ah, basi ndio hivyo kijijini wanawasalimia kule.
Kama wazima bwana.
Ndugu zangu, nimeita hapa niwaambie kitu kimoja bwana. Maisha sasa hivi ni magumu sana. Yaani maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu magumu kweli yani. Yaani sasa hivi yani kuingiza 2000 kwa siku siwezi yani, mdogo wenu napambana yani huko boda boda kwenyewe kwa barabara ni maisha magumu. Hamna abiria yani sasa hivi. Kwa hiyo hapa wadogo zangu yani ngoja kuambia tu hilo kama yenyewe kuna jambo lolote labda la kunishauri kaka yenu hapa. Yaani mimi hapa sielewi, maisha yamekuwa magumu sana. Sana.
Sawa kaka, kama wewe unaona maisha magumu na sio ndugu zako katuacha sisi hapa na wewe, alafu wewe tena unasema maisha magumu.
Da, sasa ngoja basi nimpigie simu. Niongee naye kuhusu hiyo kazi. Kwa hiyo tutajua tu baadaye basi. Tutajua baadaye basi.
Na afadhali hata kaka ameondoka hapa ameenda kutafuta kazi.
Yaani hapo ada yani kwenda shuleni kazi kaa nyumbani.
Umeanza na shemeji michezo yako.
Ha!
Bro vipi?
Naomba unisamehe. Mimi sikukusudia kufanya vile na wala sikuwaza kuwa kukukubalia. Naomba unisamehe kwa hilo.
Kwa kitendo kile, kwa vitu ambavyo nilikuwa naona unavyovifanya wewe.
Najua nazidi kuwa mwenyeji kwa sababu nimekufuata wewe mwenyeji na kuwa na enjoy na wewe. Yaani na enjoy safi sana. Au wewe hujapenda sana kuwa na mimi? Umelizia? Kweli? Mimi nimefurahi sana. Kwa sababu nilikotoka huko ni sawa na kusema nimeumizwa. Kwa hiyo na imani maumivu yangu wewe ndio utakaoyatuliza. Tulizo langu la moyo. Sio nikukisi basi.
Ah, Margaret. Nashukuru sana kwa usaliti wako. Kwa kusema kweli, sitoweza kukusamehe hata kidogo.
Kwega, naomba unisamehe. Sasa kama yeye ameshaondoka ameniacha, anategemea mimi nitabaki na nani? Mimi shemu wazo langu ambao nikopo nawaza, kwa nini mimi tusianzishe mahusiano mimi na wewe? Eti shemu. Sasa shemu, unategemea mimi nitaishije kwa kipindi chote hiki? Shemu, naomba tafadhali.